Kuna picha ya Mungu, maana hata kama hatujawahi muona kwa macho, lakini tuna picha. Unaweza ukachora Mungu, si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati hautamuona amekuja vile unamchora, anaweza kuja akiwa kwa katoto, ameingia tu mtu yeyote ambao wewe unadharau, alafu akanena na wewe. Hiyo ni picha yako, lakini kuna picha ya Mungu haji kwa staili moja. Si lazima avae makanzu akuje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia tu wale waimbaji wako hapa, unaona huyu ni fulani anaimba, lakini message ambayo amebeba ni ile ambayo imetoka kwa Mungu, na hiyo ndio sauti ya Mungu inayenena na wewe. Na je, unaisikia na kuitii? Bwana Yesu asifiwe. Yule unaweza pata hapa mtoto tu amekuja. Wakati mmoja nikawa na interact na mtumishi mmoja, akaniambia kuna wakati alikuwa anasumbuka na jambo fulani. Yaani anasumbuka tu katika ulimwengu wa kiroho, amesumbuka tu, amesumbuka tu. Alikuwa anahitaji tu jibu na mtu Mungu anaweza mjibu aje. Sasa akawa ameenda akitembea tembea hivi, ameenda amesimama sehemu, akapata katoto, vitoto vinacheza hapo hivi. Alafu katoto kamoja kakakimbia kutoka pale walikuwa wanacheza, kakakuja tu akamsalimia, akamsalimia. Alafu unajua katoto kanaongea ile ya kitoto tu. Unajua wakati anaongea, anaongea kile jambo ambalo liko kwa moyo wa yule mtumishi ambalo linamsumbua, na ni mtoto, na anaisema kitoto, maana unajua mtoto vile anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu alikuwa tuned na ule ulimwengu wa roho, alikuwa connected, akajua huyu pamoja kwamba ni huyu mtoto, but ni Mungu ameongea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huongea kupitia kwa yeyote yule. Usichague kwamba mpaka madam asimame hapa anihubirie ndio nisikie. Mtu mwingine atakuja hata si kwa kuhubiri, ni wimbo tu ataleta. Mwingine ni ushuhuda tu atasimama na wao, lakini analeta sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Na je, tuna uwezo wa kutii hiyo sauti? Unajua kuna wakati mwingi tumeidharaulia sauti ya Mungu mbali kwa kuangalia ni nani anayeiongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayeongea? Tuna wale tumeweka kwa mawazo yetu. Ninajua fulani ndio anatumiwa na Mungu, fulani hatumiwi na Mungu. Sasa hata akisema ya Mungu ninamchukulia casual. Hatuioni ya kwamba ni Mungu, na kwa sababu hiyo ninakosa kutii, na wakati nimekosa kutii nimedharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zote tumewahi sikia ile kuna wakati mwingine tulikuwa tunaambia story, mtu akakuja kamama, mtu alikuwa anaomba Mungu nitembelee, Mungu nitembelee, kamama kakakuja kachafu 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 kachafu. Unakumbuka hiyo story? Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anaweza kuja kwa style yoyote, lakini jambo kubwa ni tuna uwezo wa kuitii sauti ya Mungu. Tuna uwezo wa kufahamu ya kwamba Mungu amenena, alafu kisha tuitii hiyo sauti iwe ya manufaa katika maisha yetu. Mungu anatumia, si alitumia hata punda wakati Balaamu alikuwa anaenda kulani Israeli. Punda aliona malaika na Balaamu akakosa kuona malaika. Balaamu ndio binadamu, yeye ndiye alikuwa anaongea kama binadamu, yeye ndiye alikuwa anaenda kulani Israeli, ameketi juu juu ya punda, lakini punda ikawa na uwezo wa kuona malaika na Balaamu akashindwa kuona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha nini wapendwa? Ya kwamba Mungu anatumia chochote. Na punda iliongea ama ikuongea? Umesikia mahali pengine punda ameongea? Where on earth? Apart from hiyo incident, hata kwa Biblia ni hiyo incident moja. Mpaka punda anauliza Balaamu, wewe huoni huyu malaika amesimama hapa ako na upanga? Punda anauliza binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu lazima tuwe serious. Tujue kwamba wakati tutajifunza kumtii Bwana, wakati Mungu amekuletea hata kamtoto kadogo, hata yule unaona kwamba sie, tii hiyo sauti, maana hiyo sauti ndio imebeba ushindi wako.
Amen.
Hiyo sauti ndio imebeba mafanikio yako. Utakapoitii umemtii Mungu, na hapo ndipo utapata kufanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tujifunze na mambo hayo yawe dhahiri kwetu na tujue jinsi ya kuenenda katika maisha haya, la sivyo tutakaa tu kusumbuka. Jambo la nne, hatua ya nne ni kutiwa nguvu na Mungu. Hiyo tulisoma pale verse 14, kutiwa nguvu na Mungu. Mungu anapoona Umejiangalia, umepokea maagizo, umeitii sauti yake, linalobaki ni Mungu kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingi tunachoka hata katika safari hii. Kuna mambo mengi ya kutuchosha, lakini wakati umepata hatua zote, matokeo ya kile ambacho umekiamini ni Mungu kukushika mkono, ni Mungu kukutia nguvu, ni Mungu kuamsha roho yako, ni Mungu kukuwezesha yale ambayo hauwezi, kwa sababu the first round ulifanya, ulitambua, ukaagizwa, ukatii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile Mungu atakuja kukutia nguvu wewe, jambo la kwanza haujitambui, hata katika ulimwengu wa roho hautambui chochote. Namba 2, maagizo yanakuja hauyatii. Unaagizwa na Mungu hautii. Namba 3, anapoongea hauitii hata sauti yake. Nguvu unatarajia upate wapi? Hizo hatua lazima ziende hivyo, zimepangana hivyo. Mungu hajasema anakutia nguvu. Ukiangalia hao watu, Mungu hakuwatia nguvu from verse 1. Verse 1 alianza kuwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anawaambia kwamba mnakula hamshibi, mnafanya chochote hamfanikiwi. Mishahara yenu inawekwa kwa mifuko iliyotoboka, inadondoka chini. Kwa njia nyingine hamfanikiwi. Lakini hao watu walipoambiwa wakagundua, wakatambua, nguvu inakuja namba 4 pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine, wakati tunataka tufanikiwe, lazima tufanye sehemu yetu, njia ya kutulidi kwa hayo mafanikio. Yaani njia ya kutuongoza kwenda kwa hayo mafanikio. Nisitake leo nikuwe na nyumba kubwa, nikuwe na gari kubwa, niwe na huduma kubwa, lakini kuomba sijaomba. Mungu amenena sijamsikia. Hizo vitu sitapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaweza kuwa wewe ni mwanafunzi. Jua wengi wa hapa mmepitia klasi. Wewe hausomi, lakini unataka upate A. Klasi hauatendi. Shule unatoroka. Wakati mtihani wengine wanasoma, wewe umelala, lakini unataka kuwa namba. Inawezekana. Inawezekana. Ile process ya kupata A iko, lazima uifuate. Hiyo process lazima uifuate upate A.
Yes.
Ili ufanikie katika haya maisha ya kiroho na ya mwilini, kuna process ya kufuata, na hiyo process lazima uianzie mwanzo, ukienda mpaka ufike pale kwa mafanikio. Mungu hatufanikishangi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anatupeanga mitihani ya kutuelekeza kwa mafanikio. Sasa mitihani usipopita ya kwenda kufanikiwa, utaona wengine wanafanikiwa, unasema Mungu, mimi nilifanya nini? Mimi nilifanya nini? Kuna wakati tunajilaumu, unajichukia, si kwamba ulifanya nini, ni process haujafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia haujafuata ya kuwepeleka kwenye mafanikio. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa hivyo tukitaka kujenga mahusiano yetu mazuri na Mungu, kanisa la Kristo, lazima tufuate hizo hatua, hatua kwa hatua, maana kuna ushindi, kuna nguvu. Mungu atakutia nguvu katika lile ambalo amekupa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Atakufunulia. Kuna watu wameinteract na mbingu, yani wamekuwa na uhusiano mzuri na mbingu, ili kwamba kabla jambo halijafanyika Mungu amekufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wanafunulianga mambo, unaonyesha kwamba kuna ajali mbaya kwa katika ndoto, kuna ajali mbaya labda ikikuhusisha wewe ama mtoto wako ama nani. Ni kwa sababu ulijiconnect na mbingu. Sasa chochote kinachopangwa pale Mungu huwa anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikuiona anakufahamisha. Na kweli ukaomba, na wakati ulipoomba kitu kikatokea. Si tuko na watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujenga kwenye ule ufalme lazima kwanza uwe umetengeneza hiyo sehemu. Hayo mahusiano na Mungu lazima uwe umetengeneza. Wakati mmoja Samueli akawa anatoa kafara, sacrifice. Nikitaka kumalizia hapo. Akiwa anatoa sacrifice, yani anatoa dhabihu, Wafilisti wakakuja kuvamia, wakapanga kuwavamia. Yeye ako na wana wa Israeli. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 10. Tuweke hapo. First Samuel 7:10. Kuna jambo ambalo ni la physical Ambalo huyu kuhani alikuwa anafanya. Na jambo mambo mengine yanafanyika kinyume na wao Waisraeli. Wafilisti wanapanga kuwavamia wakiwa pale kwenye dhabihu wakitoa sadaka kwa Mungu. Kwa njia nyingine walikuwa wanafanya ibada kwa Mungu. Wacha uone kitu ilifanyika. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo alichokuwa anakifanya Samueli nabii na Israeli ni nini? Eh? Walikuwa wanatoa sadaka. Kwa njia nyingine walikuwa wanamwabudu Mungu. Walikuwa anashughulika na ufalme wa Mungu. Alikuwa anashughulika na Mungu. Lakini Wafilisti wamewapangia, maana walisikia hao Waisraeli wako mahali fulani, wanatoa dhabihu, wako pale, tunataka kuwavamia pale na kuwamaliza. Nani alipigana na wao? Nani alipigana na wao? Na Mungu alishuka mwenyewe akaleta fimbo. Si ni ngurumo tu alileta. Bwana Yesu asifiwe. Alileta nini? Ngurumo. Na hiyo ngurumo ikafanya nini? Ikamfadhaisha. Watu wakakimbia, wakaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli hawakuenda. Samueli hakuacha kutoa dhabihu akaenda kuwapigana na wao. Mungu alishughulika nao kwa sababu wao Samueli na Israeli walikuwa kwa business ya Mungu. Walikuwa wakishughulika na Mungu. Sasa yale maneno mengine ya Wafilisti Mungu ndiye alihitaji kuyashughulikia, sio wale waliokuwa wanafanya dhabihu, sio Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kutoka hapo? Wakati ambapo tumejenga mahusiano mazuri na Mungu, alafu tunamshughulika na kazi ya Mungu, yale mengine yanayopangwa kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa roho kutuhusu, ni Mungu anayashughulikia pale. Ni Mungu anatoa ngurumo pale. Wewe haufai kushughulika, kuna yule atakayeshughulika. Bwana Yesu asifiwe. Business yako kubwa ni kushughulikia kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana wakati tunamtumikia Bwana, wakati ambapo umejenga uhusiano wako, umejenga katika ulimwengu wa roho, wewe hata yakikuja haubabaiki. Hata mambo, hata shetani ukisikia ananguruma haubabaiki. Na ndio maana Elisha hakubabaika wakati Gehazi aliingia akamwambia, wa tumezungukwa hapa, adui ndio hao. Hakubabaika kwa sababu anajua anashughulikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anashughulikia kazi ya Mungu vizuri. Wakati tunashughulika na Mungu, Mungu anashughulika na mengine yanayotuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale tunapigana vita vya kimwili, unatusi mwenzako, unaongea mwenzako, unafanya vitu ambavyo havikufai, ni kwa sababu haujajijua, haujajigundua. Lakini ukijigundua utashughulika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mengine yote Mungu atashughulikia. Tusimame. Hivyo ndivyo Mungu huja akanena. Na nikakwambia kwamba wakati Mungu ananena, yeye ananena. Sasa wewe ndio ulio na sehemu ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo ya kutii ni sehemu yako, na unachagua kutii ama unachagua kuto kutii. Uamuzi unakuanga mbele yako. Maana kule kutii tumeona manufaa yake, na kule kutokutii pia kuna njia zake. Utakaa hapo. Lakini asubuhi ya leo Mungu analeta tumaini. Tukimtii Mungu na kufuata maagizo yake, anaahidi kuwa pamoja nasi, anaahidi kutushughulikia, anaahidi kushughulikia mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atatimiza maneno yetu. Mungu anatimiza maneno yetu. Ndivyo Biblia inavyosema, Zaburi 138 ule mstari wa 8. Kwa hivyo kanisa la Kristo letu ni kujenga katika roho, kujenga katika ulimwengu wa roho. Inua tu mkono wako, mwambie Bwana, mimi niko hapa tu, nimekusikiliza tu. Bwana nipe uwezo. Hatuwezi kutii bila uwezo wa Roho wa Bwana. Roho wa Mungu ndio hutusaidia hata kuitii hiyo sauti. Huo uwezo wa kutii Mungu, huo uwezo wa kufuata maagizo.
Ya Mungu, huo uwezo hata wa kujitambua mimi ni nani mbele za Mungu utawezeshwa tu na nguvu za Mungu. Ambie tu Bwana, nisaidie, nisaidie tu katika maisha haya, niwezeshe tu kuwa na ufahamu katika ulimwengu wa roho, ni yapi yanayofanyika, yale yanayonihusu. Mungu, nipe tu ufahamu wa kuinteract na wewe katika ulimwengu wa roho, ili nipate kujua yale yaliyopo pale ambayo yanaathiri maisha yangu ya sasa, ambayo yataniwezesha Bwana kukuwa na uhusiano mzuri na wewe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Mfalme wangu, tunasema asante Baba, asante asubuhi ya leo tumekukaribia tena Mungu. Tunakushukuru Roho wa Bwana, wewe usemaye na mioyo yetu. Tunakushukuru wewe uletaye siri za mbingu katika mioyo yetu tukazifahamu. Tunakushukuru Bwana wa mabwana, maana unasema Mungu, siri yako Bwana iko ndani ya moyo uliokuita jina lako, moyo unaokuamini Mungu. Tunakuamini asubuhi ya leo, tunasema Bwana tuhudumie, hudumia roho zetu, tuwezeshe Bwana kujua yale yaliyojificha kwenye ulimwengu wa roho. Tupe ufahamu Mungu, maana katika mwili wetu wa kawaida, kwenye asili ya mtu, kwenye asili ya binadamu, hatuwezi tukafahamu mafumbo ya mbinguni, lakini Bwana tukiwezeshwa na Roho wako atafunua yote, tutayafahamu, na Mungu tutakuwa katika position ya kuinteract na wewe vizuri, ili kwamba Bwana ukuwe Mungu kwetu na sisi tuwe wana kwako Jehova. Uhimidiwe Bwana asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe Bwana. Roho wa Bwana, tuko hapa bado tunahitaji kuhudumiwa na wewe Baba, endelea kutuhudumia. Nena katika vinywa vya wale wanaoimba, nena katika vinywa wanaohubiri. Pepe Mungu wetu, nena katika vinywa vyetu kwa ajili ya mioyo yetu Bwana, na kusawazisha yale ambayo Bwana hayajaenda sawa katika maisha yetu. Wewe ni wa upendo, na ni kwa sababu hiyo Mungu ndio maana unatunenea, maana umetupenda. Tunakushukuru maana Mungu tumependwa na wewe. Jina lako litukuzwe na utukufu kurudie kwa mambo yote. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Tunasema amen akimshangilia Bwana.